Maelfu ya wafanyikazi wa umma waliostaafu sasa wanaishi katika hali ya uchochole baada ya serikali kuchelewesha malipo yao ya uzeeni kwa zaidi ya miezi 9.
Naam, kulingana na takwimu za sasa, Wizara ya Fedha imetoa shilingi bilioni 7 pekee licha ya deni la wafanyikazi hao waliostaafu kufika takriban shilingi bilioni 30.
Na wastaafu hao sasa wakiitaka serikali kufanya hima na kuwalipa kiinua mgongo ili kuweza kujikimu, kama vile Laura Otieno anavyoarifu.
Viungani mwa mji wa Kisii tunampata Eunice Moraa mwenye umri wa miaka 62. Eunice alikuwa mwalimu kwa zaidi ya miaka 30 kabla ya kustaafu mwezi Juni mwaka jana. Hata hivyo, Eunice amesalia hoi na kuishia kukopa ili kuwalipia wanawe karo, kwani pesa alizotarajia kulipwa baada ya kustaafu bado hazijafika.
Sina wa kunisaidia, ni chune mboga zile ziko hapo kwa shamba, nipeleke niuze, angalau nipate hata kasabuni watoto wanaweza kutumia.
Hali sawia inamkabili Patrick Chumba mwenye umri wa miaka 64 kutoka Kitale. Kwa sasa Patrick amegeukia kilimo ili kujikimu, kwani kiinua mgongo alichotarajia kutoka kwa serikali kimekuwa kama ndoto.
Ningeomba tu serikali tu inisaidie nipate pesa zangu, kwamba sasa umri ndio inaendelea sasa, nikufe tu niwache pesa zangu tu hivyo. Sasa watoto hawajui wataanzia wapi, kama mimi mwenyewe siwezi saidiwa.
Kufikia mwezi Machi mwaka huu, Wizara ya Fedha imetoa kima cha shilingi bilioni 58 kwa malipo ya kustaafu ikilinganishwa na shilingi bilioni 95 katika kipindi sawia mwaka uliopita. Kulingana na itikadi za kustaafu, watumishi wa umma wanafaa kupokea kitita cha malipo baada ya kustaafu, fedha hizo zikijumlisha pesa za pensheni alizokuwa akilipa mfanyikazi pamoja na riba iliyozalishwa. Aidha, mstaafu pia anaweza kulipwa thuluthi moja ya kitita hicho kwa wakati mmoja na salio kulipwa kila mwezi hadi pesa hizo zitakapokamilika. Ni kanuni hizi ambazo zimewakosesha usingizi maelfu ya wastaafu, kwani hadi sasa kibaba chao kimesalia kitupu.
Vile uchumi imeenda hivi, naanza kufikiria mtoto atanipigia simu, "Mami, nataka pesa ya nyumba, nataka pesa ya kutumia, na siwezi kufanya mtihani, pesa inahitajika. Nitatoa wapi hizo pesa?"
Kwa sasa maelfu ya wastaafu kama vile Patrick na Eunice wanasubiri pesa hizo kulipwa ili kuwawezesha kujikimu pamoja na familia zao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.